Wavuvi walileta taarifa kusema kwamba kuna tembo wamemuona anavuta mguu kwamba amejeruhiwa. Kwa hiyo twende tukamcheki. Sasa katika kuja nao tumeingia, tumefuatilia fuatilia. Baada ya kufika pale ilibidi kwamba kumuona labda na amejeruhiwa wapi, lakini akachaji.
Shida kubwa ilikuwa ni adha ya huyu mnyama tembo ambayo baada ya siku kama mbili tatu tulimkuta yakawa na jeraha. Sasa ikawa ni kikwazo sana kwa upande wa wavuvi kwa sababu muda mwingi alikuwa akikaa maeneo ambayo wavuvi wakifanyia shughuli.
Baada ya taarifa hizi na taharuki hii ambayo ilitokea katika maeneo ya bonde hili la Kilombero kutoka kwa wafugaji pamoja na wavuvi, kwa haraka timu ya wataalamu akiwepo daktari mbobevu wa wanyamapori kutoka taasisi ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI, Dr. Robert Fyumagwa akiwa katika eneo la Msembe alichukua ndege na kuelekea eneo la tukio. Inatulazimu kuvuka mito na vijito, na hapa tumetumia boti kuvuka mto Kitogota ambao ni mto pacha wa mto Mnyera, lakini kwa baadaye tutabidi tutumie tena mtumbwi wa asili ambao ndio utatupeleka haswa katika eneo hilo ambalo inasadikika tembo huyu yupo. Imechukua takribani masaa 3 hivi, mwendo wa kilomita kama 7 hivi, pori kwa pori, kichaka kwa kichaka, kuangalia mnyama huyu amekaa kwa elekeo upi.
Na tatizo linaonekana alinaswa na waya za majangili kwenye mguu wa mbele kushoto, na kidonda kilikuwa ni kikubwa sana, waya ulichimba, lakini inaonekana bahati nzuri waya ule ulikuwa umetoka.
Na niliona sehemu fulani ni kama umedumbukia kwenye mto. Hii haikukuvunja moyo, umesonga mpaka kwenye mnyama mwenyewe.
Na ilikuwa ni moja ya changamoto za kazi za porini, kudumbukia, kuumia ni sehemu ya kazi.
Sisi wavuvi na wafugaji kwa sasa hivi baada ya kutibiwa yule mnyama, sasa tuna amani vizuri kabisa. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.